Karibu katika makala hii, na kama bado hujasubscribe basi unaweza ukabinya maandishi mekundu yaliyoko chini ya video yako hapo mkono wako wa kulia, au utayabinya mara moja, kuna kengele itatokea nayo utaibinya mara moja. Leo katika makala hii tutaongelea maana ya dimples. Watu wengi kwenye sura zao unakuta wanakuwa na dimples, ingawa sasa hivi kuna dimples ambazo zinauzwa na pia kuna wengine wanaweza kwenda kufanya surgery ili waweze kupata dimples. Dimples hizi sisi ambazo tunaziongelea sio zile za kutengeneza au zile tunasema za kuedit. Kwa sababu za kutengeneza zinakuwa na utofauti, lakini pia za asili zinakuwa na maana kubwa sana kiastrology, lakini pia na kimyth ama tunasema kiimani. Ingawa sasa hivi tumekuwa tukishuhudia watu maarufu na watu wakubwa, hasa kwa upande wa wasanii wa kike wamekuwa wakienda kutengeneza hizi dimples huko India, lakini pia kuna zile dimples ambazo unaweza ukazitengenezea hata ukiwa nyumbani kwako kwa kuchukua peni mbili na kuziweka upande mmoja wa shavu lako na upande mwingine wa shavu lako, alafu kisha unakuwa unafanya mazoezi ya kuchekacheka. Baada ya lisali moja unakuta mashavu yashaanza kuzoea kubonyea wakati wa kucheka. Sasa sisi hatuzizungumzii hizi, tunazungumzia zile ambazo mtu amezaliwa nazo. Hizi za kuedit hizi hazina maana yoyote, lakini zenye maana kubwa ni zile ambazo mtu ametoka nazo toka alipozaliwa. Hizi ndo zenye mashiko zaidi, na hapa tutakwenda kuelezea kiundani zinakuwa na maana gani basi unapoziona hizo zinajitokeza wakati unacheka au unatabasamu, au mwingine akinuna basi zinatoka, au mwingine hata akiwa tu nomo basi muda wote zimemkaa kwenye shavu. Haya, kwa wewe ambaye hauna dimples usimaindi, wewe angalia tu hadi mwisho upate kuelewa ni nini ambacho kinamaanisha, lakini pia ni nzuri sana kama utafuatilia ili kumsoma hata mtu ambaye utakuwa naye, kama atakuwa na hizi dimples basi utakuwa umeshamjua kiundani zaidi atakuwa na tabia zipi, lakini pia utaweza kugundua madhaifu mengi kwake na utakuwa na urahisi wa kuishi naye kwa kuyachukulia hayo madhaifu alionayo. Asilimia zaidi ya 97 dimples kiastrology, lakini pia kimaithi ama tunasema kiimani, zinakuwa zinakutambulisha wewe ni nani kwa baadaye, ingawa inakuwa ngumu kufikia huko kama hujajitambua bado, lakini pia kama hujajitafuta wapi unafaa zaidi. Lakini dimples hizi zina maana kubwa sana, kwa hiyo usizichukulie poa hizo unapoziona, basi kama sio za kuedit zinakuwa na maana. Yaani kila kitu ambacho kiko kwenye mwili wako kinakuwa na maana yake na kina kazi yake. Pia ufahamu kwamba dimples zinamaanisha mambo mengi sana katika theology ya watafiti mbalimbali na wanajimu mbalimbali ambao wamekomaa sana kiimani. Japo waliweza kutafiti wakagundua maana kubwa ya dimples ni kwamba malaika aliyeanguka na kuvunjika mabawa. Ingawa maana hii basi haina ishara ya moja kwa moja au tunasema haina mashiko ya moja kwa moja kwamba basi ndo utakuwa ni mtu wa mabalaa ama nini, hapana. Mazuri tunaamini yanakuwepo na mabaya yanakuwepo. Mabaya ni machache, lakini mazuri ni makubwa mno pindi mtu anapokuwa na alama hizi za dimples katika uso wake. Bila kupoteza muda, basi tufahamu maana za dimples ambazo ziko katika uso wako, lakini pia maana hizi zimebezi kwa upande wa astrology, lakini pia na kiimani kama jinsi watafiti na wanajimu wanavyotueleza, wala si maneno yangu wala sio mimi nimetunga, hapana, naomba mfahamu hilo, bali maana hizi zinafahamika karibu na nusu ya walimwengu ambao ni wafuatiliaji wazuri sana, hasa watu wale ambao wanafundishwa kumsoma binadamu ni mtu wa tabia zipi, au wanakuwa wanajua kiundani zaidi, anakuangalia tu anakuwa amesha kutambua kwamba wewe utakuwa na tabia hizi na hizi na hizi, kwa kuangalia ishara mbalimbali kama hizo dimples, ama kwa kuangalia ndita zako, kuangalia vishimo ambavyo vinakuwa katika masikio na vitu vingine, alama za M na nini. Kwa hiyo wanakuwa wanakusoma kiurahisi, wanakugundua wewe ni mtu wa aina gani kwa kuziangalia alama hizo kwa haraka haraka. Basi bila kupoteza muda, maana ya kwanza ya dimples inamaanisha umaarufu, kutambulika na kupendwa. Kwa mimi upande wa hili sipingani nalo, kwa sababu nimekuwa nikishuhudia sana watu wenye dimples wanakuwa ni maarufu sana, lakini pia wanatambulika mno. Kingine wanakuwa wanapendwa na watu wengi sana, unakuta yani wanakuwa na marafiki wengi, kwa sababu kuna wengine wanaenjoy wanapowaona, Huwa wakitabasamu basi wanakuwa na mvuto fulani hivi wa kiasili, kwa hiyo inawafanya watu wengi wawavutie na kuwapenda. Lakini pia kwa upande wa umaarufu, watu hao wanakuwa ni maarufu sana, kwa sababu mara nyingi hizi dimples huwa zinaambatana sana na talent mbalimbali. Kuna wengine wanakuwa waigizaji, wengine wanakuwa wasanii wakubwa, wengine wanakuwa ni watu wenye fani mbalimbali tofauti tofauti ambazo zinakuwa na mashiko sana kwenye jamii. Hivyo inawafanya wao kuweza kupendwa, lakini pia kutambulika na umaarufu mkubwa, wanajizolea. Na ni rahisi kwa wao kutambulika kwa sababu wana kitu cha kipekee ambacho kinamtambulisha muhusika kama alama, tofauti na sisi wengine. Ili uweze kujiweka tofauti na mtu fulani, hata kama kuna vitu ambavyo vimeendana endana, ili kuweka tofauti naye, basi unaweza ukakuta labda umebadilisha labda mtindo wa nywele au nini, lakini hawa kwao ni rahisi sana, hata kama amefanana na mwingine au labda wameendana endana, lakini yeye unakuta ana kitu kama dimples, kwa sababu hizi huwa hazizagai ovyo ovyo kama alama nyingine nyingine. Lakini pia maana ya pili ya dimples ni bahati njema ya mahusiano, uaminifu katika mahusiano. E bwana, hii imekaa poa sana. Mimi mwenyewe I wish kama nikampata huyu mwenye dimples afu akawa mwaminifu sana katika mahusiano, nitaenjoy sana. Atuachane na hayo, ni utani tu hapa na pale. Yoyote yule ambaye atakuwa ni mwema basi haina shida. Mara nyingi basi watu hao wenye dimples wanakuwa na bahati njema sana ya mahusiano, na pia ni waaminifu kwa kweli. Bahati hii ya mahusiano inatokana na wao kuweza kupendwa, lakini pia kwa sababu wanakuwa wanawavutia wengi, mara nyingi basi wakipata hata wapenzi wao huhakikisha wanaishikilia bahati ile. Lakini pia kuna vitu vingine ambavyo wanaambatana navyo vinavyoongeza mvuto, lakini pia na hisia kwa mwenza wake ambaye mtu huyu mwenye dimples atakuwa basi amempata. Mara nyingi hii inakuwa ni asili yao, lakini pia ni watu ambao wanaogopa sana kwenye masuala ya cheatings. Alafu kingine ni watu ambao hawawezi kujizuia hisia zao, yani wakikupenda basi huwa anapenda kweli. Watu kama hawa wenye dimples. Kwa nadhani unanielewa, kama labda uko kwenye mahusiano na mtu mwenye dimples, nadhani hapa unaweza kunielewa. Pima tabia zake, utakuja kugundua ni kweli jambo hili wanalo kabisa. Mara nyingi wanakuwa waaminifu, lakini pia wana bahati njema sana kimahusiano, hasa kwa kuwapata wenza ambao wanakuwa wanadumu nao, kwa sababu wanakuwa na vitu vingine vya asili ambavyo vinamfanya mwenza ambaye amempata mtu huyu basi ahisi kama amepata bahati ya kipekee, hivyo uaminifu unazidi kuongezeka siku hadi siku. Maana ya tatu ni uzuri na uhalisia. Ebana, ni kweli asilimia kubwa ya watu wenye hizi dimples mara nyingi wanakuwaga ni watu wazuri, yani wana mvuto wa aina yake. Kwa hiyo wanakuwa na uzuri ule wa halisia ambao wanakuwa wamezaliwa nao, kuachana na huu mwingine wa kuedit kwa kuweka makeup na nini. Lakini pia mara nyingi huwa hawapendi kutumia vitu ambavyo vitafanya labda tunasema viwaongezee mvuto zaidi. Mara nyingi hawapendi kutumia, muonekano wao asilimia kubwa unakuwa ni ule muonekano wa uhalisia kabisa. Mimi bana nimeshaikutana nao wenye dimples na nimejionea mimi mwenyewe kwamba wanakuwaga ni wazuri, yani wana muonekano mzuri kweli. Pia wanakuwa wanawavutia wengi wengi wengi, na watu wengi wanatamanigi sana kuwaona pale wanapocheka, kutabasamu. Basi wengine wanaenjoy sana wanapoziona zile dimples zinajitokeza. Mtu anaweza akapoteza hadi nusu saa kumwangalia tu kwa kupima uzuri alionao na dimples ambazo zimejitokeza. Basi unakuta muda wote macho yako kodo kushangaa uumbaji wa Mungu. Haya bana. Kwa hiyo maana nyingine ya tatu ndo hiyo, uzuri na uhalisia. Lakini maana ya nne ni aibu na kutojiamini. Mara nyingi watu hawa wenye dimples huwa wanakuwa na aibu kiasi, lakini pia hawajiamini katika kufanya mambo yao, kwa sababu wanakuwa wanajifili inferior kwenye vitu vingi sana. Na hii ni maana ya ki-astrology, lakini pia na maana ya kimaithi ama kiimani. Wanakuwa ni watu wenye aibu. Unaweza ukamuona mbele yako, basi ukimshtua kutazami moja kwa moja usoni, anashusha sura yake, anaangalia chini. Anaweza akawa ametabasamu au labda anaonyesha ishara fulani, lakini pia Wanakuwa hawajiamini kwa asilimia kubwa watu hao wenye dimples. Kama wewe ndiyo mwenye nazo, nadhani hapo utakuwa unanipata, kwa sababu utajipima wewe mwenyewe. Je, mbele za watu unajiamini kiasi gani? Lakini pia ni maeneo yapi unakuwa na aibu pale unapokutana na watu? Mara nyingi watu hao basi wanakuwa na aibu sana, ni kwa sababu hii ni asili yao, na mara nyingi asili huwa haimtupi jasiri bana. Kwa hiyo kitu chako huwezi ukakiacha, yani hicho kimekaa ndani ya damu, hakiwezi kuepukika. Mara nyingi ujasiri wao basi unakuwaga ni ule wa kujifosi. Kama ukimkuta ni jasiri, mara nyingi anakuwa ni kwa kujifosi sana, au labda paka awe amezoeana na mtu ndo anakuwa kidogo majasiri. Lakini asilimia kubwa wanakuwa na aibu, lakini pia hawajiamini katika kufanya mambo yao. Lakini pia maana ya nane ya dimples ni upole. Hii haina haja ya kuelezea sana, ni mara nyingi sana ukiwakuta watu wa aina hii basi wenye dimples wanakuwaga wapole kinyama nyama, na pia mara nyingi ukiwaongelesha basi wanakuwa ni watu wenye kutabasamu. Ni mara chache chache sana kuwakuta wamenuna nuna. Wanakuwa na upole, lakini ni ule upole ambao haukeri, ni ule upole ambao unakuwa unapendeza, yani mtu unakuwa unavutiwa nao. Kwa hiyo hiyo ni asili yao mojawapo. Sasa hapa ndo tuingie kwa nini sasa wakapewa maana ya malaika aliyevunjika mabawa. Ni kutokana na maana nyingine hizi hapa kama tatu hivi. Maana hii ni ya sita, kwamba wanakuwaga na bahati mbaya sana katika uzee. Asilimia kubwa basi watu wa aina hii mambo yao huwa yanaanzaga kukwama nyakati zile za uzee, na hii ni sababu ambayo iko katika upande wa kiastrology, lakini pia na upande wa kimaithi. Bahati hiyo mbaya katika uzee inaweza ikawa imeambatana na mambo mbalimbali kama kufarakana kwa familia au labda kutengwa na mambo mengine ambayo yanahusisha sana familia, kukosa amani na vitu kadha kwa kadha. Mambo haya huwakumba sana watu wenye alama hizi za dimples. Jambo la saba basi ambalo ama tunasema maana ya saba ambayo watu hao wenye dimples huwakuta ni kukwama kwama katika kuanzisha jambo la mafanikio. Mara nyingi wanapitia changamoto kubwa sana na ambazo zinawafanya wao waweze kukwama pindi ambapo wanatafuta njia za mafanikio yao, na hii ni kwa sababu ya asili ambayo ipo katika alama hii. Kwa hiyo huwa wanakuwa wanashindwa kufikia malengo yao kwa wakati. Unakuta kona kona zinakuwa nyingi, mara apite huku apite kule, mara anandi, yani unakuta kubangaiza kwingi, lakini pia anakuja kupata mafanikio wakati amehaso sana sana, na atakapotusua basi njia yake mara nyingi inakuwaga nyeupe wazi kabisa, na hujizolea mashabiki wengi wa kutosha, lakini pia huwa na ushawishi kwa watu. Tofauti na mwingine, ukifanikiwa basi unaanza kuchukiwa. Kwa hawa imekaa tofauti kidogo, akifanikiwa anapata watu wengi sana, wachache ndio unakuta wanakuwa wanachuki, lakini wengi, asilimia kubwa, basi wanakuwa na ule upendo wa dhati na kutamani kujifunza kwa watu wa aina hii wenye dimples. Maana ya nane basi ambayo ndio ya mwisho ni kuandamwa na magonjwa wakati wa uzee. Hapa mwingine unaweza ukasema wakati wa uzee ni wakati wa kuugua ugua na nini, lakini kwa upande wa watu hao wenye dimples basi kuugua kwao inakuwa ni jambo la mara kwa mara. Unaweza ukakuta amefululiza sana kuugua, lakini pia magonjwa haya huwasababishia wao kukwama katika mambo mengi mengi sana. Unakuta akijaribu kufanya huku basi huku kuna feli, akijaribu kugusa huku huku kuna feli. Ni kutokana na hali ambayo inakuwa wakati huo wa magonjwa kufululiza na kushindwa kupambana na kila njia ambayo inaweza ikajitokeza mbele. Kwa hiyo hiyo nayo ni moja ya asili ya watu hawa wenye dimples. Kwa hiyo haimaanishi basi mabaya haya yote yanaweza akakukuta, hapana. Inategemea sasa na wewe mpangilio wa maisha yako umeuweka namna gani, kivipi basi unamtanguliza Mungu kwenye mambo yako ili uweze kufunguliwa Na upige hatua kutoka sehemu moja hadi kwenda nyingine. Kwa hiyo haimaanishi yani wewe ndo basi, yani kwa kusikia haya ambayo mwishoni nimeyataja, hapana, bali hii ni asili ambayo iko kwa upande wa kiastrology lakini pia na kimyth. Kwa hiyo wanasema kwamba njia unaweza ukaisafisha we mwenyewe. Ukiisha gundua ina uchafu, basi we mwenyewe ndo una jukumu la kuchukua fagio na kuisafisha. Kwa hiyo basi haina maana ya kwamba ndo basi tena, hapana. Nikushukuru kwa time yako na kwa kunisikiliza, nikutakie siku njema, nikwambie bye bye, tukutane katika makala nyingine. Asante sana.
Two Bosei sitting down to dinner. When modern meets ancient, eh?